Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo ni Jumatano ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 6 mwaka wa 2022. Tunaenda kutazama mchezo mkubwa sana wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ukiwa ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union katika michezo ya ligi kuu. Huu ni mchezo wa 27 kwa Young Africans, ambapo watabakiza michezo mitatu tu ili kukamilisha mzunguko wa michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo imewekwa kwa mwaka huu wa 2022. Sasa mchezo huu kwa Young Africans ni mchezo muhimu sana, na hata kwa Coastal Union pia kwao ni mchezo muhimu, ila kwa Young Africans ni mchezo muhimu zaidi kwa sababu ni mchezo ambao wakizipata alama tatu basi wanaenda moja kwa moja kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu wa 2022, na kama wataweza kuzipata hizo alama tatu basi watakuwa wamechukua ubingwa kihistoria zaidi, na utakuwa ni ubingwa wao wa 28, lakini pia ni ubingwa wa historia kwa maana kwamba watakuwa wamechukua ubingwa bila kupoteza mchezo wowote wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu wa 2022. Sasa msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans Haji Sunday Manara amezungumza kuelekea mchezo huo ambao unachezeka leo. Amesema kwamba leo Jumatano ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 6 mwaka wa 2022 ni siku yetu wananchi, ni siku ambayo tunaenda kutengeneza historia. Endapo tutapata matokeo tutaenda kushinda ubingwa mara 28. Pia ameendelea kusema kwamba huu ndio msimu bora zaidi katika kipindi cha miaka 10 ya nyuma, baada ya kupoteza michezo miwili ya CAF Confederation Cup na ule mchezo wa wiki ya wananchi. Toka hapo hatujapoteza mchezo wote ndani ya dakika 90 mpaka sasa hivi. Hicho ndicho ambacho amekisema Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Young Africans kuelekea mchezo wa leo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union, ambapo mchezo huo ni muhimu sana kwa Young Africans, ambapo wakipata matokeo basi watakuwa wamejiandikia historia kubwa siku hii ya leo. Wewe ni mdau wa soka, nini maoni yako juu ya mchezo wa leo ambao unaenda kuwakutanisha Young Africans dhidi ya Coastal Union? Pia tukumbuke Young Africans wataenda kukutana na Coastal Union kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo wanaanza leo katika mchezo wa ligi kuu, mchezo wa 27. Acha maoni yako hapo chini juu ya michezo ambayo wanaenda kukutana nayo Young Africans mbeleni, lakini mchezo muhimu kwanza ni huu mchezo wa leo. Maoni yako ni yapi? Acha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.